Jitahidi sana uwatendee mema watu, usichoke kuwatendea mema watu. Ishi maisha ya kutenda mema. Na ndio maana nikasema kutenda mema kuna faida. Unapowatendea mema watu, ipo siku Mungu atakukumbuka na wewe ataachilia mema kwako kwa sababu ya mema unayoyatenda kwa watu. Na ndio maana nikakwambia hata unapowatendea mema watu usichague, tendea mema kila mtu, tendea mema kila mmoja. Nimesema ishi na watu vizuri, wasaidie watu, wasaidie watu. Nimewaambia hata kama pengine uko na mapungufu, lakini unapoishi kwa kuwasaidia watu, kwa kuwatendea mema watu, Mungu atakukumbuka siku moja, atakusaidia na wewe siku moja. Tumeangalia kitabu cha Joshua sura ile ya pili na ule mstari wa kwanza mpaka wa sita. Kwenye andiko hili tumejifunza Rahabu ambaye ameonekana alikuwa ni kahaba, lakini alipoona wale wapelelezi wameingia kwenye mji ule wa Yeriko kwa kazi, akawahifadhi, akawaficha kwenye gari. Sikiliza, Biblia inasema hata wakati ile Yeriko inaangamizwa kwa moto, yule mwanamke akaponywa, akasaidika. Mungu akamsaidia yule mwanamke, kwa sababu yule mwanamke aliwasaidia wale wapelelezi, aliwasaidia wale watumishi wa Mungu. Sikiliza nikwambie kitu asubuhi ya leo, katika kutenda kwako mema, Mungu siku moja na wewe atakutendea mema. Maana Mungu ipo siku atakubariki kwa sababu ya kutenda mema, kwa sababu ya kuwasaidia watu, kwa sababu ya kuwasaidia watu. Usiache kutendea mema watu, kwa sababu kuwatendea mema watu kuna faida. Ameni. Kuwatendea mema watu kuna faida. Asikudanganye mtu. Unapowatendea watu mema, unajiwekea hazina, unajiwekea hazina. Mungu anakuona. Unapowatendea watu mema, Mungu anakuona. Na kwa kuwa Mungu anakuona, amini amini nakwambia, Mungu atakubariki siku moja kwa sababu ya hayo mema unayoyatenda. Kwa hiyo usichoke kutenda mema, endelea kutendea mema watu, saidia kila mtu, usichague watu wa kuwasaidia. Yeyote ukiona inawezekana kumsaidia na kushauri msaidie. Unapoenda kazini asubuhi ya leo, Mungu akakuinue. Wewe unaishi kwa matendo mema, wewe unayewatendea mema watu, Mungu akakukumbuke kabisa. Usipungukiwe na kitu chochote. Kama alivyomkumbuka Rahabu, ndivyo na wewe akakukumbuke leo, ndivyo na wewe akakukumbuke leo. Kwa jina la Yesu, endelea kumwamini Mungu. Simama upande wa Mungu, sema amen.